Kama unafuatilia vizuri kwenye industry ya kile ambacho nimekifanya na unajua kitu ambacho nimesukuma kwenye jamii kifanyike, huwezi kudoubt mimi kuwa dokta kwenye hili eneo langu. Mimi mwenyewe najiita the Black Godfather kwa sababu ya yale ambayo nimeyafanya. Even to be a Black Godfather kwa Tanzania, nimeona nimefanya nini na hekima gani nimetumia kwenye industry yangu ya nilichokisimamia. Spika hajakurupuka kusema vile, alisimama mbunge mmoja wa Tanga anaitwa Rashid Shangazi. Yeye alioji bunge kwamba hawa wanaopewa udokta, lakini hakuishia hapo, akaonesha personal attacking straight kwamba wengine wameingia humo miaka 2 tu. Kwa hiyo dhana yake ni kwamba Tale amekuwa dokta kwa kuwa kawa mbunge ndani ya miaka 2. Mimi sijakuwa dokta kwa sababu ya ubunge, nimekuwa dokta kwa sababu ya niliyoyafanya kwenye industry. Kwa hiyo kama unataka kujua Tale amefanya nini, nilipovifanya haviko, sijavifikia kwenye uvungu wa kitanda, viko mezani, kila mtu anaona. Na baadhi ya watu niliowashika mkono kwenye industry wapo wengi, hata kama wengine wakisema watoe waonyeshe kidole juu. Hata wewe askofu leo unaweza ukaonyesha kidole juu ukasema and Tale is a part of my mafanikio yangu. Kama ni kweli unaweza ukasimama ukasema. Kwa hiyo walioona niliyoyafanya ndio amesema this guy deserve this, si ndio? Sio daktari wa kutibu, sio daktari wa nini, ni daktari wa heshima ya kile ambacho nimekifanya kwenye jamii. Done. Yeah. Siungi mkono namna ya utolewaji wa daktari kwa kila mtu, yani mnyonge yoyote yule apewe. Tuangalie watu ambao tumefanya vitu kwenye jamii, tuangalie watu wanao deserve. I've been in the industry for 17 years na mabadiliko tunayaona yanaonekana. Ukiacha industry, tumeshika mikono ya vijana wengi kutoka mtaani kufika hapa walipo.